Akizungumza wakati alipofungua jengo la huduma za tiba za dharura na maabara huko Makunduchi, Dr. Mwinyi amesema katika mwaka wa fedha 2023/2024 Serikali imekusudia kujengwa majengo mapya na vifaa tiba vya kisasa ili kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wakati. Amesema kujengwa kwa jengo hilo itasaidia kupatikana kwa wakati huduma za afya na kupunguza vifo.
Ujenzi wa jengo jipya la huduma za matibabu ya dharura na maabara ya kisasa hapa Makunduchi ni miongoni mwa juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha miundombinu ya huduma za afya nchini. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha huduma za afya katika ngazi zote. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali katika ngazi za wilaya na kuanza katika ngazi ya mkoa. Tutaendelea kujenga hospitali za mikoa katika mikoa yote iliyobaki, na kuwa mkoa huu wa Kusini Unguja hospitali ya mkoa itakuwa hapa Makunduchi. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/24, serikali pia inaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa ngazi ya msingi. Hatua hiyo ni utekelezaji wa mpango wa serikali katika utoaji wa huduma za afya ngazi ya msingi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu kwa kujenga majengo mapya na kuweka vifaa vya kisasa kwa lengo la kutoa huduma ikiwemo huduma ya dharura na huduma ya uchunguzi.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, kaimu katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Amur Suleiman Mohamed amesema lengo la kujengwa kwa jengo hilo ni kuwapatia matibabu ya dharura na uchunguzi wananchi kwa wakati.
Changamoto hizi ndizo zilizotusukuma kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa kitengo cha huduma za tiba za dharura na maabara, ambapo umejengwa na kuwekewa vifaa kwa ufadhili wa washirika wa maendeleo HIPS kupitia Lady Fatima Trust Foundation na wafadhili wengine Action Media ambao walisaidia katika uwekaji wa vifaa katika upande wa maabara, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia ina mchango mkubwa katika utekelezaji wa mradi huu.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamisi Hafidh amewataka wahudumu wa afya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Watendaji wa Wizara ya Afya, hakuna kitu kama kumhudumia mtu kwa nia safi kabisa, customer care and customer service. Maneno mazuri humtoa nyoka pangoni, mtema mate na wengi mwisho huroa.
Jengo hilo la huduma za dharura na tiba za maabara katika kituo cha afya Makunduchi limegharimu shilingi milioni 650 na limefadhiliwa na washirika wa maendeleo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.